Ulipokuwa Mkristo unafanya yale yale ambayo uliyafanya kabla hujawa Mkristo, ulivyokuwa ukipiga mke wako, na leo eti Mkristo unapiga mke wako, unapiga mke wako, hata aibu huna. Usichojua ni kimoja tu, wenzako walishaachia bundi. Katika jamii ya ndege wanasema hivi, pastor, katika jamii ya ndege wanasema ni ndege bundi dume tu ndiye anayepigana na mke wake, lakini jamii ya ndege zote, wewe chukua mfano, peleka mbwa hapo. Mimi nimefanya kazi na mbwa, kuna mbwa wa kike na wa kiume. Wanapotokea mbwa wengine wakija, yule utakayemtuma kukamatisha yule mgeni aliyekuja, akifika ukali kabisa anaenda, lakini kufika akiweka kweli, akigundua ni mwanamke mwenzake, hiyo vita. Akigundua kwamba ni dume mwenzake, ndio utaona utamu wa vita ya nini. Lakini akifika akiangalia ni mwanamke tayari. Sasa wewe eti unapiga mke wako, alafu unadhania ndio wanaume, kumbe ni ushamba wako tu. Eh? Hawagusi wanaume wenzio, si uende kwa wanaume wenzako. Njoo uone. Njoo uone. Eti unapiga mke mama, alafu unategemea akupikia ugali ule. Sikia ninyi wanaume wenzangu. Unajua akina mama waoneni tu hivi. Yaani mama akiamua kukushughulikia wewe, eti unampiga kofi, alafu baadaye ndio umekaa hapo ametengeneza ugali na njugu mawe unakula. Pole. Yaani akiamua kukutengeneza, akina mama msije mkaenda mkafanya hivyo. Wenzako walishaacha siku nyingi, ni ushamba wako tu. Bundi ndio ameachiwa. Ndio maana sikiliza. Ukisikia bundi analia kwa nyumba yako, maana wakipigana bundi dume anaenda zake kule, alafu bundi jike naye anaenda vile, wamechukizana. Ndivyo inavyokuwa kwa wanaume na wanawake wanaopigana. Utakuta mume amekaa kule na mke amekaa kule, hata hawawezi wakakaa pamoja kwenye makambi. Wewe ukiona mume na mke hawawezi wakakaa pamoja kwenye makambi, hata huko nyumbani, hiyo ni dalili nzuri ya kuonyesha ya kwamba hata nyumbani hawana umoja. Bundi. Alafu sasa kuna shida gani hapa? Pastor Mlozi, mwenyekiti wangu. Hapa hili kambi lina shida gani? Hivi wanawake hata kupanda kusoma fungu hawawezi hapa juu. Tangu nimeingia hapa naona kila siku ni mwanadume tu ndio anapandishwa. Aliyewaambia mwanamke hawezi kupanda hapa akasoma fungu na kuomba ni nani? Si kwa sababu mnawatilinga kweli wake zenu nyumbani. Na juzi nimetoa wito hapa nikiuliza wanaopiga wake zao waje hapa mbele mkakauka. Na waagiza tena wanaopiga wake zao simameni mje hapa mbele, wachungaji watakuombea hutakuja tena. Simama uje. Siko kwenye utani hapa. Sinaongea na wewe mwanamume wewe. Halafu unakauka. Wengine wako hapa. Na hata jana usiku ilikuwa ni kosa kosa tu kwa sababu ni makambi, lakini ulikuwa umpige mke wako. Alafu sasa umekauka hapo kwenye kiti. Wengine mko hapo. Hapo. Sasa umekauka. Na najua jioni utaenda kumsumbua mke wako. Na ulimwambia Pastor Kaniki. Sikiliza, hubiri linapohubiriwa na dhambi yako ikashikwa, mshukuru Mungu, unapatiwa palili ni sawa na jipu linalokamuliwa ili litoe usaha. Wenyewe wanawake mnayepigwa simameni. Simameni wanawake mnaodundwa. Kumbe hampigwi na wanao wanaume. Jamani hampigwi. Haya, nyamazeni, unaona aibu. Haya, wanawake mnaopiga waume zenu. Wanawake, unajua wanawake wa siku hizi nao wamegeuka. Kuna wanawake mabondia ambao wanapiga waume zao. Naomba wanawake mnaopiga waume zenu simameni.
Hakuna. Hampigi waume zenu. Haya, wanaume mnaodundwa, wanaume mnaopigwa. Sasa hili kambi libarikiwa, hawapigani. Yaani ulipokuwa mpagani unapiga mke wako, leo umeingia ndani ya kanisa, umeuzika utu wa kale, bado unapiga mke wako. Ulipokuwa mpagani ulikuwa unaiba, leo uko ndani ya kanisa unaiba zaka na sadaka. Ulipokuwa mpagani ulikuwa unafanya yale machafu mengine unayoyajua, leo uko ndani ya Yesu eti unayafanya yale yale. Tohara. Sikiliza, ninyi ni mzao mteule. Wapendwa, tohara. Tohara iliwakumbusha ya kwamba wao ni watumishi wa Mungu aliye hai na kwamba walipaswa kumtii katika kila kitu katika maisha yao. Tohara ilikuwa ni alama ya nje ya utambulisho wa ndani wa kazi ya imani. Sikiliza, Biblia inasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Na wengine wanasema, oh, dini ya matendo, sihubiri dini ya matendo. Lakini sikiliza, tohara ilikuwa ni alama ya nje ya kazi ya rohoni. Kuna watu wengine, huyu dada ninakutana naye, tumesoma sekondari, nakutana naye katika barabara ya Airtel makao makuu pale Dar es Salaam. Anatoka kule na mimi natoka huku. Mbele yangu naona mbona huyu mtu kana kwamba ninamfahamu. Yani unajua mtu ambaye umeshawahi kukutana naye. Saa nyingine kana kwamba kuna connection fulani hivi. Namuona yule dada anayekuja. Mbona huyu mtu hii sura sio ngeni? Nimemuona wapi? Ninahangaika lakini sura sio nini? Ngeni. Baadaye akaja karibu kabisa. Unajua alichokisema? Akaniita kabisa kwa jina langu. Tumesoma wote shule moja, darasa moja. We Richard, wewe najua unapata shida, ni mimi. Wapendwa, hivyo alivyokuwa. Anasema ni mimi, najua unapata shida. Na mimi nikabaki, ni wewe, ndio ni mimi. Najua unapata shida, nimesikia ya kwamba wewe ni mchungaji. Lakini sikiliza, Mungu haangalii nje, anachoangalia ni wapi? Pumbavu. Kile kinachoonekana nje ya mwili wako ni tangazo la dini yako ya moyoni. Hivi unanielewa? Rafiki, kile ambacho kinaonekana huku nje katika maisha yako yote kwa upana wake ni tangazo la aina ya dini ya moyoni ulio nayo. Huwezi ukasema ya kwamba oh, dini ni huko moyoni alafu huku nje tunakuona hivyo ulivyo. Huo ni uongo. Ya ndani inaonyeshwa na ya nje. Na watu wengi wako hivyo, mchungaji, yani usiangalie huku nje, unajua tu wewe huku nje, lakini huko moyoni, sikiliza, ile imani ya kweli ya ndani ya moyo itaonekana nje katika maisha yako. Je, vile ulivyo nje ndivyo ulivyo ndani? Au vile ulivyo ndani ndivyo ulivyo nje? Au unajidanganya mwenyewe? Sikiliza, wengi leo wanajidanganya ya kwamba kilichoko nje katika mwili hakihusiani na moyoni. Sio kweli. Wapendwa, dini ya moyoni huonekana nje pia. Kucha zako, midomo yako, kichwa chako, uvaaji wako, tabia yako, maneno yako ni tangazo la dini ya moyoni. Sasa kwetu sisi kama Waisraeli wa kiroho, ninapomalizia, wale walikuwa ni Israeli wa kimwili katika hii, kwetu sisi Israeli wa kiroho, sikiliza neno la Mungu katika Kumbukumbu ya Torati fungu la 10, amini, Kumbukumbu ya Torati 10 fungu la 16. Kwetu sisi Israeli ya kiroho, Kumbukumbu ya Torati sura ya 10 na fungu la 16. Neno la Mungu linasema, basi zitahirini govi za mioyoni mwenu, basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngapi ngumu. Zitahirini govi za mioyo yenu. Mbona mnaniangalia kwa huzuni kutaja govi? Si Biblia ndio imeandika? Mimi nikilitaja lina shida gani? Basi zitahirini nini? Govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Wao waliambiwa watahiri mwili. Agizo la Mungu kwa Israeli ya kiroho ni kutahiri govi za mioyo na kuondoa kiburi. Wengi wameangamia kwa sababu ya kiburi, na wengi watapotea kwa sababu ya kiburi.
Waraka wa kwanza wa Petro 3 ninapomalizia. Kadhalika ninyi wake, sikieni na nyie wanawake, tumeongea habari za wanaume sana. Kadhalika ninyi wake watini waume zenu. Kuna wanawake wengine nyie mko hapa ni vigego. Vigego. Alafu unategemea upate mibaraka ya huyo mume. Sikilizeni wanawake niwaambie. Hata kama mwanamume awe mfupi kama mbigiri, mnajua mbigiri? Mbigiri mnaifahamu? Mnafahamu mbigiri? Yaani mwanamume hata awe ni mfupi kama mbigiri, ni kamiba kafupi mno. Hakuna mwanamume yoyote asiyependa kupewa heshima na mume wake. Yaani hata kama mwanamume awe mfupi yuko pale chini, anajisikia kweli akipewa heshima na nani? Na mke wake. Wengi hamfurahii katika ndoa zenu, hampati mibaraka kutoka kwa waume zenu, maana unajifanya ukigego. Mwanamume anaongea na wewe unafanya nini? Chakula si hicho hapo. Hicho. Yaani mimi sina kwetu. Kama unakwenda ulikuja kufanya nini hapa? Tunaongea na wewe. Wewe hapa. Oh, mimi najua mume wangu siri. Sikiliza, ni vile unavyofanya. Hakuna mwanamume, sikiliza, hakuna mwanamume mjanja mbele ya mwanamke anayetii. Sikieni wanawake, hakuna mwanamume mjanja mbele ya mwanamke anayefanya nini? Anayetii. Utamshika, utamkalia, utamweka kwenye kwapa, utatembea naye popote unapotaka kwenda. Wewe mtii uone. Alafu tunataka ukatafute hirizi, sijui hirizi ya wapi, ya Kaniki, sio ya kwangu mimi. Unataka eti uende Mbaramo kule Tanga, unataka uende Pangani, uende wapi kule Sumbawanga, eti ukatafute uchawi umkalie mume wako. Sikiliza, naomba nikupe hirizi. Mtii na kumheshimu mume, utamkalia mpaka wapi? Tusimame tuombe. Sasa njoo uombe. Pasta Mwalimu, njoo uombe hawa watu wa Mungu. Sikiliza, ni baraka ya Mungu. Kesho nitaangalia somo hili, nitalimalizia, usijali, alafu tutahamia kwenye mita bendi nyingine. Sikiliza rafiki mpendwa, Mungu anataka kutahiri jovi za mioyo. Ondoa kiburi. Enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake watiini waume zenu. Mzee omba.
Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, tumesikia maneno ya kugusa mioyo yetu, kuacha utu wa kale na kuvaa utu mpya. Tumebarikiwa sana. Bariki mtumwa wako Pastor Kaniki, mpe afya njema na maisha marefu. Bariki Pastor Mlozi, bariki Pastor Maumbi, na mimi ambaye ni kiranja wa kambi hili unisaidie. Bariki kambi hili la Mwandoya, kambi lililojaa hekima na busara kutoka kwa watumishi wako wakitufundisha. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Nguvu zote za majini, nguvu zote za shingo ngumu, nguvu zote za kutobadilika zishindwe, zishindwe, zishindwe milele. Na utakapoonekana katika utukufu wa mawingu, na sisi utuambie vema, watumwa wema na waaminifu. Usisahau kutupeleka nyumbani Baba. Tumechoka kuwa na mikono. Utakapokuja tuweke mabawa, twende nyumbani tukapumzike. Kwa jina la Yesu, amen.